Katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar JUKTAMKIS imeandaa dua pamoja na nadwa maalum ya kukaribisha mwezi huo katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdulwakil. Nadwa hii imewakutanisha pamoja waumini wa dini ya Kiislamu, wanazuoni pamoja na viongozi wa dini kwa lengo la kuandaa waumini kiroho, kimwili na kijamii katika mwezi huo. Mgeni rasmi wa nadwa hiyo alikuwa ni mtendaji mkuu wa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation, ambaye alitoa hotuba yenye msukumo kuhusu nafasi ya waumini katika kutumia mwezi wa Ramadhani kama fursa ya kujirekebisha, kuongeza ibada na kusaidiana katika jamii. Alisisitiza kuwa Ramadhani si tu mwezi wa kufunga, bali pia ni wakati wa kujitakasa kiroho kwa kujiepusha na mambo maovu na kushiriki katika matendo ya kheri.
Ndugu zangu Waislamu, haikuacha hadhara hii tukufu baada ya dua, ila imetupa kitu adhimu ambayo ni mafunzo maalum yanayotuelekeza kwa namna gani tunaweza kuingia katika ibada takatifu na tukaweza kuitekeleza vyema ibada yetu hiyo ili tuweze kulifikia lengo kuu la swaumu aliyotuandalia Mola wetu mlezi, nalo ni ucha Mungu. Na mufti wetu ameshasema hapa, tupunguze mapishi, tufanye yale mengine ambayo yanahusu zaidi. Allah atupe wepesi. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika kundi la wacha Mungu. Kwa kweli ni jambo zuri, jambo jema na ni jambo bora linalostahiki kusifiwa, kuungwa mkono na kuombewa dua ili liwe lenye kubarikiwa, kuendelea na liwe lenye ujira mwema wenye kubakia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyafahamu na kuyafanyia kazi kwa ustadi mkubwa kabisa ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya dunia na akhera, na kuwa na jamii bora yenye ubora wa viwango vya elimu, maadili na maendeleo kwa taifa letu na kizazi chetu kwa ujumla.
Ametuasa wanawake na mimi nawaasa, lisilokuhusu usilitie mkono. Fanya lile ambalo linalohusu, fanya yale ambayo serikali inayokuta. Sisi tunaambiwa kwenye dini tutii viongozi, tutii viongozi wetu, tufanye yale anayoyafanya, tusijiingize kwenye mambo mengine. Na nasema hili kwa sababu
Jana nilipokea taarifa kwamba wakati wa daftari kule Pemba wanawake 6 wamewekwa ndani kwa sababu tu ya fujo ambayo wameifanya. Wewe la kuhusu nini? Fanya kazi yako, nenda fanya hicho kupeleka, ondoka, endelea na mengine. Haya mambo yakitibuka, mwisho wa siku ni sisi na watoto wetu. Kwa hiyo niwaombe Waislamu wanawake,
tufanye yale ambayo yanatuhusu, tufanye yale ambayo dini inatutaka tufanye, lakini ambayo hatuhusu wewe achana nayo, acha serikali ifanye kazi yake. Sisi kazi yetu kubwa ni kama hii ambayo tunaifanya leo, kuwaombea viongozi. Kwa hiyo tuombeni amani ili amani irudi na sisi tuwe salama.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, Ukhti Sada Mohamed Nassor, ameeleza lengo kuu la jumuiya hiyo na juhudi za kuandaa nadwa pamoja na dua ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lengo ni kuimarisha Uislamu wetu na maadili mema na kuleta maendeleo kwa wanajamii ili tupate jamii bora na yenye maadili mema. Kila kitu tunaambiwa yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na walio pamoja, wenye imani moja na wenye kusaidiana. Na kauli ya Allah inatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Kwa hakika wewe ni msaidizi mwema. Mengi tunashuhudia na mengi tunasikia. Mwenyezi Mungu atakusimamishia na atakuondosha.
Dua ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani ni fursa muhimu kwa waumini kujiandaa kwa mwezi huu mtukufu. Kupitia nadwa hii, waumini hupata mwongozo wa kidini na kiroho unaowasaidia kufanikisha ibada zao kwa ukamilifu. Ni wajibu wa kila Muislamu kushiriki kikamilifu na kueneza mafundisho ya Ramadhani kwa jamii nzima. Hairat Nassor, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.